Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione, nione, tutam, tutam, tutam. Basi.
Happy Thursday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto pamoja na viongozi wa UDA wameelekea kule Rift Valley, Nandi County. Tunapozungumza sasa hivi tayari William Samoei Ruto ameingia ground ili kuendelea na ziara zake za maendeleo kisiasa na kuendelea kukipigia debe chama cha UDA. Lakini watazamaji wangu, mambo kwa ground yanaonekana ni magumu mpaka kule manyumbani kwao kule Rift Valley, maeneo ambayo William Samoei Ruto anastahili kupokelewa kwa mbwembwe, kwa shangwe na nderemo, ni tofauti na vile ambavyo tumeshuhudia siku ya leo. Kwani wananchi wako wapi? Supporters wa UDA wako wapi? Mbona hawajitokezi ground na furaha kama vile ambavyo walikuwa wanajitokeza pale mwaka wa 2022? Kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na yale ambayo yamemkumba William Samoei Ruto kule manyumbani kwao Nandi County, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na changamoto pale ground. Ako na kibarua kikubwa ili kuendelea kurudisha imani yake kwa wananchi, sio wananchi kutoka maeneo mengine hapa nchini Kenya, bali pia kutoka kule manyumbani kwao Rift Valley. Ni nini ambacho amewafanyia wananchi? Je, zile promises ambazo aliwapatia wananchi ameweza kuzitimiza ama wananchi wamesubiri mpaka wamekata tamaa? Kwa sababu mapokezi ya siku ya leo watazamaji wangu, na vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa kule manyumbani kwao, hii ni ishara kabisa ya kwamba 2027 hawa wa Kenya pia na wao wamechoka na kuendelea kupewa fake promises, wamechoka kuendelea kuhaidiwa promises ambazo haziwezi zikatimizika. Sasa William Samoei Ruto amebaki ni kama hana support mpaka kule manyumbani kwao. Unaona hata sio Wakenya wengi kutoka kule Rift Valley ambao wamejitokeza kwenye mikutano za William Samoei Ruto. Unajua ni katika tu hizi mikutano zake za kisiasa viongozi wake wamekuwa wanakuwa heckled wakati wanasimama. Kama wewe ni mbunge na huja kuwa ukifanyia wananchi kazi vizuri, unaona unakuwa heckled mpaka unalazimika kukatiza ile hotuba yake mbele ya William Samoei Ruto. Na kwa hivyo ni mambo ya aibu ambayo yamekuwa yakimwandama William Samoei Ruto, hasa wakati anaingia ground na baadhi ya viongozi ambao hawajakuwa wakifanya kazi zao kikamilifu. Katika hizi ziara zake za kisiasa na maendeleo ambazo amezianzisha kule Rift Valley, Nandi County, utaona kwamba kuna viongozi ambao hawatojitokeza kabisa, kwa sababu hawa viongozi wanajua pale ground vile hali ilivyo, na unajua hawawezi kukubali kumwaibisha William Samoei Ruto. Wao ndio wanadili na hao wananchi, na kwa hivyo wanaogopa kukua heckled mbele ya William Samoei Ruto, kumletea aibu. So unaona sio viongozi wote ambao wanaweza kujitokeza kwenye hizi mikutano za William Samoei Ruto. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku leo kule manyumbani kwao, na akona yepi, akona mambo gani ambayo anaendelea kuwatengea na kuwapangia watu wa Rift Valley kule Nandi County. Promises ameweza kuzitimiza ama ni nini ambacho anawapangia kuwafanyia kabla ya uchaguzi ujao mwaka wa 2027? Kabla sijawekea video watazamaji wangu, na wakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Italipwa na serikali ya Kenya kupitia mpango ya SHA. Kwa hivyo mjipange na hapo. Si namna hiyo? Hiyo kazi ingine ya kupanga hapa kazi, tutapangana na kazi. Wale wanataka kutuletea siasa tunawaambia tulizeni boli, mambo bado. Watulize boli, mambo bado. Ama namna gani? Si hapa mbele kiwanja itakuwa wazi? Kiwanja ikiwa wazi tutawaonyesha kivumbi hawajawahi kuona. So nyinyi mrelax. Tunatembea pamoja na tumepanga ile mambo ingine yote ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaeleze, Jumamosi tuko na uchaguzi wa chama. Utinye habari? Ngumu utinye? Maonyo wako muktasari kidogo. Ogas, uchaguzi ya chama iko Jumamosi, si ndio? Na tunataka watu milioni 5 wajitokeze kupiga kura ya uchaguzi wa chama. Kila polling station tunachagua watu 20.
Hawa watu 20 ndio watasimamia maneno ya uchaguzi mwaka ujao. Wao ndio watapanga mambo ya chama, kwa sababu mnajua chama ya UDA ni chama ya kitaifa. Nyinyi mnaelewa hiyo maneno? Si mnajua juzi tulishinda kiti huko Malava ya mbunge pamoja na ya MCA. Si tulishinda kiti ya huko Banisa kule Northern Kenya. Kwanza hiyo ya Banisa tulipata 90%. Juzi tena tumeshinda kiti ingine Isiolo. Isiolo South, mbunge ya Isiolo South alichaguliwa mwezi moja ilipita. Pia huyo alipata 90% kwa UDA. Pia kule Mbeere, si mlikuwa kuna watu walikuwa wanajaribu kutuletea kisirani huko Mbeere. Si tuliwanyorosha asubuhi na mapema. Si tuko na mtu anaitwa Wamuthende sasa. Si ni mbunge wa UDA. Na tumechagua MCAs wa UDA. UDA ni chama si chama? Ni ya kuendelea mbele, tuendelee mbele. Nyinyi mmejipanga hapo kwa UDA. Harambee. UDA si namna hiyo? Harambee. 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 Mnajua uchaguzi ni tarehe ngapi? Betut ngiro? Jumamosi? Na nyinyi ndio mtaamua. Kila mtu asimame pale ajipange. Chito neisome kura ibisom kura, amesome kainetab chi. Some neng'ung. Anan ne? Maunoto? Ngele meche sikoitake kole koiyokwo arap Ruto, mami chi nekoyoku koroni. Opangan ole kopangande. Maunoto? Akopangan biik cheingen ng'alek sikopangan tai. Anan ne o biikab koroni? Tumekubaliana? Nasikizeni. Tumekubaliana ya kwamba Kenya hii hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya migawanyiko, hatutaki siasa ya ubaguzi. Sisi tumeunganisha Kenya iwe moja, na hiyo ni kazi yangu kama kiongozi wa taifa letu la Kenya. Ndio mnaona tumekubaliana chama ya UDA na Kenya Kwanza, tumekubaliana na chama ya ODM ya kwamba tutaketi chini.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Nandi County. William Samoei Ruto anaendelea na promises zingine, anaendelea kuwapanga ni mambo gani ambayo atawafanyia watu wa Rift Valley ama kutoka kule Nandi County, kama ni barabara zitatengenezwa na ni mambo mangapi ambayo alikuwa amewaahidi, mambo ya bottom up, watu wa bodaboda, mama mboga, wanabiashara wadogo, ni nini ambacho akona mpango na wao kuwafanyia? Na hawa vijana wa Gen Z, je, amefikia wapi mpango wa kuendelea kuwapatia pesa kupitia kwa Nyota Fund? Kwa sababu ilikuwa imeanza na ikafika mahali William Samoei Ruto akaisitisha, ingawaje hakufika maeneo yote hapa nchini Kenya, lakini kuna baadhi tu ya vijana ambao walifaidika na ile Nyota Fund. Lakini sasa najua serikali ya William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, inaendelea kujipanga vile ambavyo itaendelea kurudisha imani yake kwa wananchi, na kurudisha imani yake kwa wananchi ni lazima ilete maendeleo, ni lazima itimize promises. Lakini je, ule muda kidogo ambao umebaki kweli William Samoei Ruto ataweza kufulfill yale mambo yote ambayo amewapromise wa Kenya, watu wa Rift Valley, ama atahitaji kupigiwa kura tena ili aweze kutamatisha hayo mambo ambayo amekuwa akiwaahidi wa Kenya? Sijui maoni yako ni gani wewe mtazamaji wangu, hata kama hauko kule Rift Valley, uko maeneo mengine hapa nchini Kenya, sijui kuna maoni gani kuhusiana na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, mahali ambapo ulianzia 2022 na mahali ambapo umefika sasa hivi. Je, wewe kama Mkenya umenufaika vipi? Yale mambo ambayo William Samoei Ruto alitupromise ameweza kuyatimiza? Yule William Samoei Ruto wa 2022 ni the same na huyu William Samoei Ruto wa sasa hivi. Na tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, je, wewe kura yako iko wapi? Utamrudisha William Samoei Ruto uongozini ama utachagua kiongozi mwingine tofauti ambaye atakuja kusikiza wananchi na kujali wananchi maslahi yao na kuhakikisha kwamba gharama ya maisha inakuwa nzuri kwa kila Mkenya? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msana bali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.